Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Bwana Yesu awabariki. Bwana Yesu awabariki. Bwana Yesu awabariki. Na karibuni sana katika neno hili ambalo Bwana ametuletea katika mchana wa leo. Sema amen, sema amen, sema amen. Kama nilivyosema kwamba hili neno ambalo tunataka kuongea kuhusu mbegu, ambalo tunaongea kuhusu mbegu, kujua nini maana ya mbegu katika neno na jinsi gani shetani amekuja na yeye akapanda mbegu mbaya. Sababu kama tunavyosoma katika kitabu cha Mathayo 13:24 mpaka 30, tumegundua sote kwa jumla ya kwamba huu mfano na Yesu ameutafsiri katika Mathayo 36:43. Tupasome tena. Hebu tusome hapo, tuingie sote katika Mathayo tena. Mathayo 13, Mathayo 13, tuanze kwenye mstari wa 24. Mathayo 13 mstari wa 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Konde katika lugha nyingine inaitwa shamba lake. Lakini watu walipolala, watu walipokuwa wamelala, usiku ulipokuwa umeingia, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Adui akaja akapanda magugu katika lile lile shamba, miongoni mwa zile zile ngano, naye akapanda magugu akaenda zake. Kwa nini adui asiende akalime shamba lake akapande magugu yake? Sorona huyu ni mtu wa fujo. Amekuja kwenye shamba la mwenyewe na kupanda magugu yake kwenye shamba la mwenyewe ambalo siyo shamba lake. Yaani anachotafuta ni nini? Ni fujo. Sikiliza, naendelea hapa. Akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata basi wapi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanye magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Amen. Haleluya. Sema amen. Gala ikusanyeni ghalani mwangu, ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Huyu adui shetani alikuja akapanda mbegu mbaya katika shamba ambalo mwenye shamba alikuwa amepanda mbegu nzuri. Hili andiko, huu ndio wakati wake, sababu mavuno yanatendeka mwisho wa nyakati, na hivi tunaishi mwisho wa mwisho wa nyakati. Kwa hiyo huu mfano aliopeleka Yesu, huu ndio wakati wake. Huu mfano aliyoongea Yesu, huu ndio wakati wa kuongea juu ya mfano huu, sababu huu ndio wakati ambao shetani amekuja kupanda hayo magugu, na ndio wakati ambao mavuno yanataka kutendeka. Sema amen. Twende sasa pole pole. Na hii ndio shida kubwa ambayo tumepata kanisa la Bwana, na ndio tatizo kubwa ambayo kanisa limepata. Kwa nini? Sababu shetani amelenga pale kwenye uti wa mgongo wa kanisa. Uti wa mgongo wa kanisa ni nini? Ni neno. Sema amen. Hili neno, hii Biblia ndicho kitabu pekee kilicho na kweli yote ya Mungu. Hakuna kitabu kilicho zaidi ya Biblia, hakipo. Vitabu vyote vya historia vimekuja vimeenda, hiki kimebaki. Manabii wamekuja wameenda, hiki kimebaki. Wachungaji wamekuja wameenda, hiki kimebaki. Walimu wamekuja wameenda, hiki kimebaki. Wanadamu wamekuja wameenda, hiki kimebaki. Hiki kitabu ndicho kitabu pekee ambacho kina kweli halisi ya Mungu. Mtu yeyote akikudanganya kwamba Biblia haifai, huyu ni shetani. Sasa shetani amelenga hapa kwenye uti wa mgongo wa kanisa, ndipo ambapo na yeye ameingiza tafsiri yake mbaya ya maandiko, na hiyo Ndiyo mbegu mbaya ya shetani. Naomba unifuate vizuri hapa. Lengo la channel hii ambayo nimefanya kwenye mtandao wa YouTube, lengo kubwa ni kuwaelimisha nyinyi muwe Wakristo imara katika neno, mkomae, msiyumbishwe yumbishwe na kila upepo, muwe na misuli na muwe na msimamo katika Ukristo wenu. Lengo sio kuanzisha kanisa that I have a great church somewhere. No, that is not my purpose. That is not my goal. My main goal in this is to make you to be strong in the word of God. Sababu kitu pekee ambacho ninahitaji, the only desire of my heart is to make sure that you have good relationship with your God. Only that. Yani that is what is in me. Only that. Ku make sure kwamba uhusiano wako na Mungu wako uko vizuri. Wewe, sababu una uwezo wa kuwa na uhusiano bora na Mungu wako katika njia moja tu ya neno. Na shetani akitaka kukuua atakuondoa mbali ya neno. Atakuondoaje mbali ya neno? Kwa kukuletea tafsiri mbaya. This is why I always say, mtu pekee aliye na uwezo wa kutafsiri andiko lolote katika Biblia ni Roho Mtakatifu. It's not a human being. Na huyu Roho Mtakatifu hawezi tafsiri kwangu hivi na akatafsiri kwako hivi. Hapana. Hawezi tafsiri mambo mawili tofauti kwa watu wawili roho mmoja. Haiwezekani. Au utakuwa katika kweli na mimi niwe katika uongo, au nitakuwa katika uongo na wewe uwe katika kweli. Yani someone must be in truth. This is why we don't call for everyone to be a gospel preacher. Sababu hapo ndo kumelala tatizo kubwa. The big problem is there. Everyone wants to preach. No, if you have not been called to preach, then you are not a preacher. For you to preach the gospel, you must make sure that you have been called by Holy Spirit to do it. Don't just start preaching and you have not been told to preach. Okay, unaweza ukahoni shuhuda, unaweza ukapata experience fulani, but yet you are not called to preach the word of God. Can you say amen to this? God can take you and bring you to hell and bring you to heaven and show you this and that, but yet you are not called to preach the word of God. Pay attention. And this is where we have the great problem. Kila mtu now, he wants to be the preacher. Sasa, when you try to do it by your own willing, you destroy everything and you destroy even the scriptures. Na unaharibu mpaka nafsi za watu. And this is how you bring people to hell unknowingly. Hacha walioitwa kwa kazi fulani wafanye hiyo kazi. You do what God told you to do. Do what God told you to do. Amen, amen. Hallelujah. Sasa sikiliza huyu adui. Mwenye shamba amelima shamba lake, amemaliza kulilima, amepanda mbegu zake. Akaja adui naye akapita katika shamba lile lile, akapanda mbegu mbaya katika shamba lile lile. Yaani ngano hapa na gugu hapa, ngano hapa na gugu hapa, ngano hapa na gugu hapa. Na hiyo ndio shida kubwa ambayo ngano imekumbana nayo. Sasa haya magugu haya yanafanya lolote yawezalo ili kudhoofisha ngano isipate afya. Sema amen. Ngano inakomaa kwa shida, ngano inakomaa kwa matatizo, sababu imezungukwa na magugu. Haleluya. Katika kitabu hichi hichi cha Mathayo sura hii hii moja ya 13 mstari wa 36 hadi 43, Bwana ametafsiri huu mfano. Mathayo 13, 36, 43. Yesu ametafsiri huu mfano. Na sote tunaamini katika tafsiri ya Yesu, sababu ni Yesu peke yake aliye na uwezo wa kutafsiri andiko lolote. Naomba mnifate kwa makini hapa. Hallelujah. Follow me very carefully Because I want to speak something that is very deep. Kwa hiyo naomba unifuate kwa makini. Huyu aliyekuja kupanda mbegu mbaya ni shetani. Aliyepanda mbegu mzuri ni Yesu. Tunajua hivyo sote. Aliyekuja kupanda mbegu nzuri ni shetani. Mbegu ni neno la Mungu, au mbegu ni wana wa Mungu, sababu wana wa Mungu wanafanyika neno la Mungu. Tusome katika kitabu cha Luka sura ya 8. Twende hapa katika Luka sura ya 8. Haleluya. Luka sura ya 8 mstari wa 11. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza hapa. Na huo mfano maana yake ni hii, sababu ukisoma hapa mfano wa mpanzi ni huo huo. Ukipanda juu kidogo kwenye Luka 8:4 utasikia hivi: mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akipanda mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, zikanyang'anywa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipooza kumea zikaanguka kwa kukosa rutuba. Nyingine. Kwa hiyo twende moja kwa moja mpaka sura ya 11. Nafikiri mnajua vizuri huo mfano. Mimi ninachotafuta hapa tu ni maana ya mbegu. Sura 11. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Hii ndiyo maana ya neno mbegu. Sasa ukija tena katika kitabu cha Mathayo sura 13 mstari wake wa 36. Tufungue tena hapo Mathayo 3 13 36. Yesu anatafsiri hivi: kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Sasa hapa ni neno lile lile, mbegu ni wana wa ufalme. Sasa wana wa ufalme ni nini? Wana wa ufalme ni wale waliofanyika neno. Kwa hiyo mbegu ni neno, ni lugha hii moja, wala sio mambo mawili tofauti. Nafikiri hapo mmeelewa. Yesu hawezi kujipinga hapa na pale, hapana, sababu wana wa Mungu wote wamejengwa kwenye misingi ya neno. Kwa hiyo Yesu anaposema ile mbegu ni wana wa ufalme, maana yake ile mbegu ni neno. Sasa nataka hapa uone kile ambacho shetani amefanya, ambacho ni kitu kibaya zaidi, tena zaidi, mbaya sana. Ndio hiki ambacho shetani amefanya. Shetani sio mzuri, ni mtu mbaya sana. Amepiga kanisa kwenye yani mahali pazito ambapo kanisa limepata mshale mzito sana. Amefanyaje shetani? Shetani alichofanya katika kanisa, amekuja kuharibu tafsiri halisi ya neno. Na hiyo tafsiri halisi ya neno ambayo amekuja kuharibu, ameileta yeye shetani na kuingiza katika kanisa na kuiletea na upako wake. Na hilo ni pigo nzito sana kwa kanisa. Sasa wana wa Mungu wanahangaika, hawajui wapate wapi tafsiri ya kweli ya neno. Sasa sikiliza vizuri hapa, nataka kuelewa kitu kimoja. Nina mambo mengi ya kusoma leo, unajua. Nataka kuelewa kitu kimoja hapa. Shetani katika utendaji kazi wake yeye mwenyewe ni mhubiri. Ndio maana daima ninawaambiaga hivi, kugundua shetani, kutofautisha shetani na Mungu ni kazi ngumu, sio kazi rahisi. Yani it's not easy kujua utofauti kati ya Mungu na shetani, sio rahisi, sababu tofauti ni 0 0 0.1. Shetani anasoma hii Biblia na tofauti ya kuisoma anaijua, na tofauti ya kuijua anaihubiri. Narudilia tena, shetani anasoma hii Biblia, tofauti ya kuisoma hii Biblia anaijua shetani, Tofauti ya kuijua anaihubiri. Na sisi kama Wakristo, neno letu la mwisho ni hii Biblia. Na shetani na yeye anaisoma hii hii na anahubiri hii hii. Sababu shetani katika utendaji kazi wake, katika vita vizito ambavyo ataletea Mkristo, hatampeleka nje ya neno. Hataenda nje ya neno. Atakuja hapo hapo kwenye neno, ndipo ambapo ataharibu kila kitu. Hapo hapo. Hapo hapo kwenye hilo neno. Hebu, yani yeye si kwamba eti utofauti ni mkubwa sana kwa kutazama kwa nje. Hapana. Hapana. Utofauti ni mdogo sana. Na nitawaambia njia pekee ambayo ni nyembamba ya kuweza kumtenganisha na kujua huyu ni shetani na huyu ni Mungu. Achaneni na zile picha za zamani za mtu ana mapembe huku eti yule ndio shetani. Hawajawahi kuchora shetani mzungu, ni mweusi mwenye mapembe anatembea, wanasema eti huyu ndio shetani. No, that is not true. Hiyo sio kweli, hiyo ni kupotosha watu. Shetani ni kijana mzuri mtanashati. Shetani ni kijana mzuri mtanashati mzuri, tena mhubiri wa Injili. Shetani ni mama mzuri ambaye ameenda, ana maono, ambaye ana neno na anasema nimetumwa na Bwana. Na atakayoyaongea 99% yatakuwa kweli. Narudilia, shetani ni mwanaume mzuri mtanashati, mhubiri wa Injili, ambaye atakuja na kuambia ya kwamba nimetumwa na Bwana kuja kuambia neno, na atakayoyaongea 99% itakuwa kweli kulingana na maandiko. Shetani ni mama mzuri ambaye anajua kuongea, ambaye anajua kujitetea kulingana na neno, sio kujitetea ovyo ovyo, anajitetea kulingana na neno, ambaye anajua kujieleza, ambaye ukimtazama hivi utaona hakuna Mkristo kama huyo. Ndio maana huwezi gundua shetani katika mambo madogo madogo. Shetani amelala katika mambo mazito. Mimi, you know, what I want is you people to grow up spiritually. Sababu most of problems that you are going through, it's because you don't know the true reality of spiritual realm. Can you hear me very well? Sikiliza hapa, sikiliza hapa, sikiliza hapa, tusome hapa katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 na mstari wa 14. Usikie gisi gani shetani anavyojifanya. Sikiliza hapa. Yaani amepiga pale kwenye uti wa mgongo wa kanisa huyu jamaa, ambapo kwa sasa hivi ni vigumu sana kujua shetani na Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Usikilize hapa sasa. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Shetani mwenyewe anajigeuza. Shetani mwenyewe anajigeuza na kujifanya malaika wa nuru. Na ukimwona unaona malaika wa nuru, kumbe ni shetani. Be very careful. Unaweza ukaabudu shetani ukifikiri kwamba unaabudu Mungu. Unaweza ukapigie shetani magoti ukifikiri kwamba umepigia Mungu magoti. Be very careful. Tunaishi katika nyakati mbaya sana. Ndio maana niliwaambia hivi, yale mambo madogo madogo tuliyoanza nayo, acheneni sasa nale, tupande sasa, twende juu zaidi. Twende sasa juu zaidi. Kuvaa suruali ni vibaya, leave it, achana na hiyo. Sasa let's move forward, sababu hiyo peke yake haijatosha. Unaweza usivae suruali na ukaende kuzimu. Now let's move.
Yesu anataka kuja kutoa kanisa, lakini nyinyi kanisa hamjawa tayari. Sawa mama, kusuka ni vibaya. Sio kweli Mkristo kusuka ni tofauti kabisa na neno la Mungu na ni kosa mbele ya macho ya Mungu. Nao twende sasa mbele zaidi. Hacha kusuka, let us move forward. Sawa mama, hivi unanipata vizuri? Kuweka vipodozi ni vibaya, that is true. We have spoken it so much. Now let us move forward. Hatutabaki hapo kila mwaka. We must go forward. Kuna bado mambo mengi huko mbele ya kuwafunza. Mambo bado ni mengi, sio tu mambo ya kutokujipodoa. Mambo ni mengi huko mbele. Mwanamke kuhubiri ni vibaya. We have preached that so many days. Kwa hiyo mama, stop preaching. Now let us move forward. Ufunzwe sasa neno, ulielewe hili neno. Sababu usipoelewa hili neno, unaweza ukaacha hayo yote ambayo tunaita madogo madogo, na mwishowe tena ukajikuta umeenda pabaya. So we have to teach you the word of God so that you can be able to identify the devil and the spirit of God. Can you say amen to this? Now do you see here? Shetani anajifanya kuwa malaika wa nuru. Na hapa ndo kuna ujanja mzito sana katika ulimwengu wa kiroho, ujanja wa shetani. Yaani anajifanya kuwa malaika wa nuru, anakuja kwako, anajionyesha kama malaika wa nuru, na wewe jinsi unavyojua tu Yesu ana nuru, na unapiga magoti na unaanza kumwabudu, kumbe ni shetani. Sasa utamtambuaje shetani? Sema amen. Sikiliza hapa, sikiliza hapa. Kwamba nyakati hizo zitakuwa nyakati mbaya mno. Sema amen. Zitakuwa nyakati mbaya mno ambapo hizi mbegu mbili zitafuanana kiasi cha kupoteza hata walio wateule yankini. Yaani nataka kwanza uone huku kufanana kwa karibu kwa Mungu na shetani. Tufungue Biblia, fungua Biblia yako. Naomba ufungue Biblia yako tusome katika kitabu cha Luka. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Luka sura ya 8. Usikie vizuri eh? Luka sura ya 8. Luka sura ya 8 mstari wa 11. Nasoma hapa katika jina la Yesu Kristo. Yankini eti sababu hapa Luka imesema hivi, na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu, kama pale tulivyosoma pale mwanzo tu. Mbegu na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiayo, kisha huja Ibilisi akaliondoe hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Amen. Can you say amen to this? Neno wanalisikia lakini hawaliamini, ili wasije wakaamini na wakaokoke. Na hii ndiyo kazi ya Ibilisi Shetani. Sikiliza hapa, nataka tusome sehemu fulani hapa kabla hatujaenda huko, kabla hatujaenda huko mbali. Kuna mahali ambapo nataka tusome. Hii nafasi unaifahamu na umeshawahi kuisoma na unaifahamu vizuri sana, lakini nataka tu tuithibitishe kwa maandiko. Okay? Mathayo 24:24. Mathayo 24:24. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yankini hata walio wateule. Kama yankini hata walio nani? Wateule. So we are living in very dangerous days. Tunaishi katika siku mbaya sana ambazo usiamini kila mtu na usiamini kila roho Na usiamini kila mahubiri. Are you hearing what I'm telling you? So you must be sure of what you are listening. Tunaishi wakati ambapo hupashi kuamini kila mtu anayehubiri. Hii isizae chuki, lakini hupashi kumwamini kila anayehubiri. Hapana. Unapashwa kupima kila kitu kwenye neno. Sababu gani? Sababu siku tunazoishi ni siku ambazo magugu yamekuja kupandwa ndani ya mbegu njema. Sema amen. Na haya magugu haya kabla Yesu hajaja yatakusanywa matita matita. Kwa nini matita matita? Ili yachomwe moto. Ndio maana leo unauliza mtu, wewe ni Mkristo? Anakujibu mimi ni Mkatolika. Tita moja hilo. Unauliza mtu, wewe ni Mkristo? Anakujibu mimi ni Methodist. Tita lingine hilo. Wewe ni Mkristo? Mimi ni Mluteri. Tita lingine hilo. Watakusanywa matita matita ili kwamba waje kuchomwa nini? Moto. Are you hearing me very well? Kwa hiyo the days we are living in ni siku ambazo shetani amekuja hapo kwenye neno. Nimewahi kuwaonyesha vita vikubwa ambavyo shetani anavyo, vita vya watu wazima, vita vya watu wazito, sawa, vya shetani kwa muamini vinalala kwenye neno. Shetani kazi kubwa ni kuja kukoroga neno kwa muamini, sababu anajua ya kwamba akikoroga neno basi ameharibu kila kitu kuhusu maisha yako ya milele, na ameharibu pia imani yako. Ndiyo maana, na hiyo ndiyo mbinu kubwa ya shetani ya kuharibu Ukristo na ukiroho wa mwanadamu, ni kukoroga, kuharibu neno. Hiyo ndiyo mbegu mbaya ya shetani. Na hiyo mbegu mbaya ya shetani haijaanza leo, imeanza tangu zamani. Anakuja kwenye neno, lakini analiharibu kidogo. Neno lile lile ataongeza kidogo tu. Sasa neno unapoongeza kidogo au kupunguza kidogo, basi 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 basi, you destroy everything. Ndio maana Biblia inatuonya usiongeze, usiongeze wala usipunguze. Biblia imetuonya hilo. Kwa nini Biblia imeonya usiongeze? Sababu unapoongeza kidogo unaharibu kila kitu. Hebu kumbuka dada yetu Adamu katika shamba la Edeni. Alichofanya yeye ni nini? Aliongeza kidogo tu ya usile akala, basi na akaharibu kila kitu. Ile kidogo ya usile na yeye akala, akaharibu kila kitu, kila kitu. Amen. Sikiliza hapa katika Ufunuo 22, Ufunuo 22, kitabu cha Ufunuo sura ya 22 na mstari wa 18. Haya ni maagizo ya Yesu mwenyewe. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kitabu gani hiki? Hiki kitabu hiki kitahukumu wengi. Hiki kitabu ni kitabu kizito sana. Hiki kitabu ni baraka kubwa sana. Tena hiki kitabu kinaleta mauti mazito sana. Can you say amen? Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Amen. Sasa shetani kazi yake ni gani sasa? Ni kuja kuongeza au kuja kupunguza? Nimewapa mfano, msikilize vizuri katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Bwana alivyokuja kupanda mbegu. Masaa yangu yanaenda haraka jamani, na nina mengi ya kuongea leo. Bwana akaja akapanda nini? Mbegu. Akaambia kwanza ndugu yetu Adamu.
Sikia Adamu kwanza, Bwana alivyopanda mbegu kwa Adamu. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Naanza kwenye mstari wa ngapi? Nianza hapa kwenye mstari wa kwanza tu. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Kwa maana Bwana Mungu hajainyesha nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa nchi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo akagawanyika kuvaa vichwa vinne. Jina la wa kwanza, mijina yote ya mito yote yako hapo. Mungu ndiye aliyelima bustani, Mungu ndiye aliyepanda miti yote, na akaweka katikati ya bustani miti hii miwili, mti wa mema na mabaya na mti wa uzima wa milele. Mungu ndiye aliyefanya hivyo. Unasikia vizuri? Akamwambia Adamu, ingine yote unaweza ukala, lakini hii ya katikati usile. Hawa alikuwepo. I told you that from the beginning. Usifikiri kwamba Hawa hakuwepo, sababu Mungu alipoumba Adamu, Hawa alikuwa ndani ya Adamu. Ambacho kilikuwa tu kitafanyika hapa ni kwamba Hawa alikuwa hajatenganishwa na Adamu, lakini Hawa alikuwa ndani ya Adamu. Ina maana Hawa alisikia yote ambayo Mungu alimwambia Adamu, sababu yeye alikuwa ndani ya Adamu. Hawa na Adamu ni mwili huu. Ndio maana katika kitabu hichi hichi cha Mwanzo sura ya 3, nyoka alipokuja kwa Hawa, si eti Hawa alikuwa hajui neno. Hawa alikuwa anajua neno, sababu kila jioni Bwana alikuwa anakuja kupanda mbegu, yaani kuwapa neno. Bwana akafika akawaambia, jamani, miti yote mwaweza mkale, lakini huu msiguse, hii miti miwili hii msiguse. Pale palikuwa miti hii miwili, mti wa mema na mabaya na mti wa uzima wa milele. Na mti wa mema na mabaya ni shetani, mti wa uzima wa milele ni nani? Ni Yesu Kristo. Hilo tumeshaliongea sana. Matunda ya hayo miti sasa walikatazwa wasiyaguse. Sema amen. Kwa nini wasiyaguse matunda ya hayo miti? Kwa sababu kama wangegusa matunda ya mti wa uzima wa milele wangeishi milele. Kama wangegusa matunda ya mti wa kujua mema na mabaya wangetenda dhambi, wangefariki. Kwa hiyo Bwana akawaruhusu haya, msiguse kwanza. Are you hearing me? Shetani akaja hapo hapo kwenye hilo neno, akaleta mbegu mbaya hapo hapo. Mwanzo sura ya 3 mstari wa Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Hapo hapo, hajaenda mbali huyu jamaa. Hapo hapo. Hapo hapo. Akaleta na yeye madoidoi yake. Akapanda yake hapo hapo. Sikia aliyoyapanda. Sikia. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Huyu nyoka ni shetani. Yaani usiende pepe. Usiwaze left and right. Nyoka hapa ni shetani. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msiale matunda ya miti yote ya bustani? Je, hivyo ndivyo alivyosema Mungu? Mungu alisema wale matunda yote ya miti ya bustani, lakini mti wa katikati wasile. Shetani akaja hapo hapo akasema, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote yote ya miti ya bustani? Hapana bwana. Sasa ona kazi ya shetani ndiyo hiyo. Hivyo ndivyo shetani anavyokoroga. Yaani hapa this means shetani anajua Sababu ni yeye ameintroduce hilo neno kabla hata Hawa hajamwambia. Which means he knows this word. Ina maana wakati Mungu alipokuwa anakuja kuhubiri Hawa na Adamu katika shamba la Edeni, shetani alikuwa pia anasikia. Alikuwa pia pale anasikia lile neno. Kwa hiyo shetani neno alikuwa analijua kwamba hawa Mungu amewakataza wasile miti hii. Ndio maana yeye mwenyewe kalianzisha ati hivi ndivyo alivyowaambia Mungu, msile matunda yote. Yaani si unaona? Yaani anajua kweli Mungu amewaambia wasile tu hii miwili, lakini yeye kwa gisi ni ujanja wa kishetani amekuja ati hivi ndivyo msile matunda yote ya miti ya bustani. Ati hivi ndivyo alivyowaambia Mungu. So do you see that picture? How the devil introduced himself? Which means he knows the truth. Lakini kwanza anajaribu kuficha ukweli ili apate ukweli sasa kutoka kwa Hawa. Mbinu za shetani. This is how the devil works. Ni vigumu kujua shetani. Wewe unasubiria uone shetani tu kwa mtu ambaye ana mapembe. My friend, you will be surprised. Yaani hivyo ndivyo anavyopanda mbegu mbaya. Hivyo ndivyo anavyokoroga kila kitu. Na hivyo ndivyo anavyoharibu kila kitu. This guy, he is a very dangerous guy. Can you say amen? Kwa hiyo akaja akaleta kukoroga hapo hapo. Just at the mid of the word of God. Amen, amen. Kwenye neno nzuri ambalo Mungu ameshapanda, yeye naye akaja akaweka neno mbaya pale. Sasa cha kushangaza ni kwamba lile ambalo analeta shetani linaaminika zaidi kuliko lile ambalo Mungu ameleta. Si unaona hapa? Na bibi na bwana wote wawili wakaanguka kwa lile la shetani, wakaacha lile ambalo Mungu ameleta. Na hii ndio tatizo kubwa tulio nayo siku za leo. Watu wanakubali sana ya shetani na kuacha ya Mungu. Can you say amen to this? This is the great problem we have. Mungu daima analeta neno nzuri tu la kuokoa wanadamu, lakini daima wanadamu wanakataa neno nzuri la Mungu na kukubali neno mbaya la shetani. Sababu vita vizito vya shetani vimelala hapo kwenye neno, havilali pengine, kwenye neno tu, hapo hapo. Sababu akikoroga hilo neno, hutakuwa na imani. Imani hutakuwa kwa kusikia neno la Mungu. Sasa akikoroga neno la Mungu, je, utakuwa na imani ya kweli? Hapana. Na unapokosa imani ya kweli, unakosa mahusiano na Mungu. Na hapo hata unene kwa lugha, hata utafsiri lugha, hata upate experience gani, nilienda kuzimu nikaja, my friend, that will not help you. Kwenda kuzimu, kwenda mbinguni haikusaidii chochote kama hauna neno la kweli. Me, I'm telling you the truth. I'm just telling you the truth. Do you see? Okay, wacha kwanza kabla sijaenda mbali sana. Mkomae jamani. Komaeni katika maneno ya Mungu. Iweni watu wazima. Msiwe kama kanisa la Korinto. Iweni kama kanisa la Efeso. Iweni watu wazima katika neno. Iweni na msimamo wa kweli katika neno la kweli. Na hili ambalo tunawaletea usiku kama vile mchana ni neno la kweli ambalo hili peke yake litawabeba mbinguni. Acha niongee kidogo kuhusu shuhuda. Narudilia. Shuhuda yoyote iliyo kinyume ya neno la Mungu ni mbegu ya shetani. Hata iwe asilimia 99.9 kweli, lakini ikikorogana tu neno moja, I want you to be mature in the word of God. This is the only way you can fight this fight. You can fight this battle by being matured in the word of God. We are not only preachers for preaching, but we are preachers and we have been given opportunity by God to see what is going to happen next. And God will speak to you through me. Hear what I'm telling you. Usiamini kila roho. Hapana. Usiamini kila shuhuda. Hapana. Nilienda mbinguni nikarudi, sawa, lakini akiwa kinyume ya neno la Mungu, achana naye.
Kwenda mbinguni na kwenda kuzimu haikufanyi kuwa Mkristo bora zaidi. Me, I always tell people, me here, I don't need even to go to hell or to go to heaven. For being a Christian, I don't need that. What is that? Me, I don't need it. Me, all what I need is the Holy Spirit with me. Full stop. And I always tell this to my friend. Mimi, I don't need to go to heaven. I don't need to go to hell. For being a Christian, I don't need it. All what I need is the Holy Spirit. All what I need is to have the best interpretation of the Word of God. All what I need is the Word of God. This is what I need. Sasa let me tell you, nimesikia shuhuda za baadhi ya watu. Wengine wanashuhudia, nimeenda kuzimu, Bwana amenibeba kuzimu, Bwana amenibeba mbinguni, Bwana akanionyesha hiki, lakini anayoyasema na anayoyafanya ni kinyume ya neno. I'm telling you the truth, my dear brothers and sisters. Kwenda mbinguni na kwenda kuzimu na kubebewa na Yesu mbinguni na kuzimu haikufanyi Mkristo bora zaidi, wala haikupatii kibali cha kwenda mbinguni. Unaweza ukabebwe na Mungu kuzimu, na ni kweli it's Jesus who brought you there, na ukabebwe na Mungu mbinguni, and it is true it's Jesus who brought you to heaven and come back to the earth. But ukiishi kinyume ya neno, ukifa utaenda kuzimu. Kwenda mbinguni na kutumikia Mungu kazi ni mambo mawili tofauti. Unaweza ukatumikia Mungu kazi na ukifa unaenda kuzimu. Wewe si wa kwanza kutumikishwa hivyo. Kuna wengine wengi ambao walibebwa kuzimu na mbinguni, na walipokufa wakaenda kuzimu tena, wakakutana na mateso yale yale waliokwenda kuyaonyeshwa. Kwa hiyo the most important here ambacho Mungu anaangalia kwetu, what God wants to give you is not money, it's the word of God, the word. My dear brothers, unasikia mtu anasema nimeenda kuzimu, nimeenda mbinguni, lakini mwanamke kuhubiri sio shida, sio shida kabisa mwanamke kuhubiri. Huyu ana mapepo. Aidha alibebwa na shetani na shetani akampumbaza kwenye macho. Because it's very hard to control yourself in spiritual realm if you don't have the Holy Spirit. Are you hearing me? Sio kila ndoto inayotoka kwa Mungu. Sio kila maono yanayotoka kwa Mungu. Kuna maono mengine yanatoka kwa shetani. Sio kila shuhuda inatoka kwa Mungu. Now listen, katika dunia ya leo shuhuda zimekuwa nyingi sana, nyingi sana, kiasi kwamba watu wameanza kupenda shuhuda kuliko hata neno la Mungu. I congratulate my friend Jacktan on Promova TV ambaye anatuletea shuhuda kila kukicha. Ila shuhuda haziwezi kuchukua nafasi ya neno, haiwezekani. Haiwezekani jamani. Niongee Kiswahili kama Mtanzania sasa. Haziwezi kuchukua nafasi ya neno. Neno ni neno, shuhuda ni shuhuda. Hayo mambo mawili, hii shuhuda hii isipoambatana na neno, tupa hiyo mbali, achana nayo. Hata muone malaika wameshuka hivi na mabawa kutoka mbinguni. Wacha twende hapa. Mimi naona twende katika kitabu cha Wagalatia sura ya 8. Ya, tusome hapa Wagalatia sura ya 8. Wagalatia sura ya 8. Wagalatia, Galate 8. Galate premier 8, eh? Yeah. Wagalatia moja ngapi? 1:8. Yes. Ila naanza 1:6. Na staajabu kwa kuwa mnamuacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Wapo watu. Hizi shuhuda haziwezi kuwa nyingi hivi na kukosa za shetani. Haiwezekani. Haiwezekani. You have to be very careful in listening those testimonies.
Very careful. Ndio maana nimeambia baadhi ya mabinti zangu, no, stop listening to every testimony. Stop listening to it. Usisikilize kila shuhuda, hapana. Zitakuharibu roho, sababu ni vigumu kutofautisha Mungu na shetani. Kuna mwingine atabebwa na shetani bila yeye kujua. Utajuaje sasa huyu amebebwa na shetani? Ni wakati anapoanza kupingana na neno. Are you hearing me? Sio kila mtu anayedai Bwana amekuja akanibeba. Sio hivyo kwamba ni kweli ni Bwana. No, hata yeye mwenyewe hajui kama huyo ni Bwana au huyo sio Bwana. Hata yeye mwenyewe anayeshuhudia hajui. Yeye anafikiri ni Bwana tu, ni Bwana tu. Hajui kama Bwana hawezi pinga neno lake. Tafsiri yoyote ya maandiko iliyo kinyume na tafsiri halisi ni shetani. Are you hearing me very well? Be very careful. Don't believe every woman or every man. Sikiliza, naendelea hapa. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Sisi au malaika wa mbinguni akiwahubiri ninyi injili yoyote tofauti na hii tuliyowahubiri, alaaniwe. Alaaniwe katika jina la Yesu Kristo. It's the Bible, it's not me. Yameandikwa katika Biblia, sio mimi. Kwa hiyo don't trust every spirit. We are living in very dangerous days. Hivi sasa ni vigumu ni rahisi kuidentify hao ma fake prophet baada ya mafunzo kidogo ambayo tumefunzwa na Roho Mtakatifu. Lakini sasa shetani ametufuata mpaka kwenye makanisa yetu. We have to be very careful in this matter. Very careful. Because the devil will come there. Shetani hatapenda kanisa la Bwana lisonge mbele. Shetani hatapenda uzidi kuendelea mbele hivyo vizuri na kujua vizuri na uhalisia wa neno. Hapana. Sio kila king'aacho ndiyo dhahabu. Kuna vingine vinang'ara lakini sio dhahabu. Can you say amen to this? So don't believe every testimony. Jamani, dunia ni kama imekumbwa na mambo ya testimony kiasi kwamba watu hawana tena haja ya neno. Hakuna kingine kiwezacho kukupeleka kwa Mungu zaidi ya hili neno. Utahukumiwa kwa hili neno. I repeat again, shuhuda yoyote iliyo kinyume ya neno ni shetani, sio Mungu. Ni mbegu ya itilafu. Shetani hatakosa kuleta watu wake, hatakosa bwana. Shetani sio mtoto wa jana. Shetani ni mcheza ndondi wa zamani. Shetani ni anajua technique na strategies za zamani. Huwezi sema eti shetani hafanyi kazi. No, you are lying. Huwezi sema eti shetani amefungwa. Hapana, unadanganya ulimwengu. Shetani hafungwi, shetani anafanya kazi. Shetani anafungwa. Are you serious? Shetani? Hey, don't you see what is happening in the world today? Shetani anafungwa. The devil is working every day. 24 hours. Unaona huku hizo shuhuda za uongo. Now don't listen to such as people. Those people are from hell, sent by the devil. Sasa utajuaje huyu ametumwa na Mungu na huyu ametumwa na shetani? Njia pekee ya kujua ni neno. Hakuna njia nyingine. I'm telling you, my dear brothers and sisters in Jesus, the only way for you to stand well in the presence of God, by the word of God. Only way is the word of God. Amini hili neno, tii hili neno, ishi kulingana na hili. Kuwa Mkristo haina haja mpaka usikie shuhuda 1000. Hapana. Mara unasikia hii, mara unasikia ile, mara utakosa msimamo katika neno. Sasa utaanza kuyumbayumba. Na utakapoanza kuyumbayumba, utayumbishwa na kila upepo kama isemavyo Biblia. Sasa nimeona sasa watu wakiniandikia wengi sasa. Hey, mtumishi, mbona hivi vile? Mbona unaona sasa? Kwa nini umeanza kuyumbayumba? Ni kwa sababu huna msimamo na hauchunguzi roho kwenye neno. Shetani ameshapanda mbegu mbaya. Hakuwezi kukaje shuhuda ya kwanza nzuri, ya pili nzuri, ya tatu shetani ataingiza wa kwake tu. Kibaya ni kwamba hata yule anayetumikishwa na shetani mwenyewe hajui kama anatumikishwa na shetani. Be very careful. Lengo ni kuharibu nafsi yako. Can you say amen? Uwe na msimamo kwenye neno. Simama kwenye lile ambalo unaamini kuwa ni kweli na simama hapo.
Huwezi ukawe Mkristo leo huku kesho kule, leo huku kesho kule. Bora ukawe na msimamo kwa yale ambayo unaamini kuwa ni kweli. Sawa? Na kama utakuwa mpagani, then kuwa mpagani kabisa. Wa kweli kweli. Kaa huko kwenye upagani wako. Huu ni wakati wa kila mtu kuwa na msimamo kwa kile ambacho anaamini kuwa ni kweli. I don't move, don't be shakeable. You stay there what you believe as true. Because hakuna mwanadamu atakayekuja kukuhukumu. You will be only judged by the word of God. Only by the word of God. No man here will come to judge you. No one. Myself, I will not judge you. My friend Adam will not judge you. Sawa. The only thing that will judge you is the word of God. This is where you have to stand only on the word of God. Only. Not on my thoughts. Not on my own thinking, but on the word of God. This is where the power of God is. This is where we have everything from God. The map is here in the word of God. Are you hearing me? Can you say amen? Sasa watu wamekuwa wenye kuyumbayumba. Mara huko, mara kule, mara huko. Na hivyo ndivyo shetani anavyotaka, awapepete kama vile ngano. Kwani sababu hamtulii. Ukiwa na msimamo kwenye neno unatulia. You are calm. Hallelujah. Na shetani anaogopa sana mtu kama huyo. Mtu ambaye anatulia. Sababu mtu ambaye anatulia anachunguza mambo kwa maandiko, sio kuchunguza mambo kwa mashuhuda. Yani I don't know how to speak this to my friends. Shuhuda, it's good. I don't refuse shuhuda. Si mimi mwenyewe mmeniona gisi tunatembea na rafiki yangu Adam. We go everywhere in the world. Anashuhudia, and I am the one translating him. I preach and I translate him. You see that? That means na mimi nina support shuhuda 100%. Lakini mimi si support shuhuda yoyote iliyo kinyume ya neno. I don't support it. Yani I don't care who is giving that testimony. I don't care where you come from. I don't care what is your church. Only thing that I care about is the word of God. I don't care what your church believe. If it's contrary to the word of God, get away from it. Because it will bring you to hell. Do you hear that? Kwa hiyo usitishwe na mtu sababu anasema nilienda mbinguni nikaenda kuzimu. Ili sikutishi jamani. Inawezaje kukutisha hiyo? Lakini jamani, sababu nyinyi, yani nashangaa huu utoto. Utoto wa namna hiyo inawezaje kukutisha hiyo? Lakini sababu amesema nimeenda mbinguni, nimeenda kuzimu, na mwanamke kuhubiri sio dhambi, mimi sijaona hivyo. Wewe kama nani? Neno la Mungu limekataza mwanamke kuwa mchungaji. So how can you give that kind of word? You are the who? Who are you for speaking that? Don't you fear God? Better you stay calm. Don't speak like that again. Na mtu kama huyo mnakaa mnamsikiliza. No. Utajuaje shetani sasa? Chochote kilicho kinyume ya neno ni mbegu ya shetani. Na hizo ndizo mbegu ambazo zinaharibu kanisa la Bwana. Ndio maana tunataka ninyi kanisa mjengwe kwenye neno. Mjengwe kwenye neno. Lakini nyinyi hamtaki kujengwa kwenye neno, mnataka kujengwa kwenye shuhuda, na ni hapo ambapo mtaharibika. Sababu katika kila kutoa habari kuna kuongeza na kupunguza. Do you hear me? Lakini nyinyi hamjifunzi neno, hamsomi Biblia, mnashinda tu kwenye Promova TV asubuhi mpaka jioni kusikiliza mashuhuda. Lakini tena kusoma neno, hamsomi neno. Someni neno. Tokeni tu kwenye YouTube every day, kwenye YouTube. Read also the word of God. Soma kwanza Biblia na wewe. Read this Bible. Sasa utachunguzaje mambo mabaya na mazuri? Utayachunguzaje? Neno la Bwana limetuahidi hapa ya kwamba tuchunguze kila jambo. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Hallelujah. Glory to God, glory to God, glory to God. Wathesalonike wa kwanza. Fungua pia Biblia yako. Sura ya 5 na mstari wa 21. Naam, tunasoma hapo. Nimesema tena Wathesalonike wa kwanza Sura ya 5 na mstari wa samahani, naona jasho ni kingi sana inanisumbua. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 21. Siku hizi kuna joto, joto ni nyingi sana. Sikiliza jinsi Biblia inavyosema hapa. Jaribuni mambo yote. Jaribuni mambo yote. Kila jambo lazima lijaribiwe. Lijaribiwe bwana. Kiingereza kinasema hivi, Kiingereza, prove all things. Prove. And how will you prove? You prove it by the word of God. Utajaribu vipi? Kwa neno la Mungu. Sababu Biblia hausomi. You don't read the Bible. How will you prove? Sema amen. Niletee kitu kimoja hapo nijipanguze joto. Sasa neno husomi. Utajaribu vipi? Utachunguza vipi hilo neno, hilo jambo ambalo neno la Bwana limekudai kwamba uchunguze kila jambo? Utalichunguza kwa nini? Kwa neno. Sasa wewe neno husomi. Kama husomi neno, sasa niambie hilo ambalo unaambiwa ulichunguze, utalichunguza kupitia kitu gani? Ndio maana Wakristo wamekuwa wenye kuyumbayumba, hawana tena msimamo kwenye neno. Hii shuhuda inakuja, mtu anayumba yumba. Hii nyingine shuhuda, mbona sasa mnatuchanganya? Wanakuchanganya wanani? Soma neno. Hao ni wanadamu tu. Hakuna dini yoyote inayopeleka mtu mbinguni. Hakuna kanisa lolote linalopeleka mtu mbinguni. Anayepeleka mtu mbinguni ni Bwana Yesu Kristo. Na Yesu ni neno lake. Soma hili neno, ishi hili neno, chunguza, pima kila shuhuda kwa hili neno. Tulia sasa ndani ya neno. My friend, how do you want me to speak this? Unaona jinsi gani watu wataenda kuzimu? Wengi sana wataenda kuzimu. Sababu tu ya kutokusikia haya ambayo tunawaeleza. Hii video peke yake inatosha kukupeleka mbinguni. Hii moja tu. Kuishi hii video moja hii peke yake inatosha wewe kwenda mbinguni. Na hapa nishaweka video zaidi ya 50. Lakini mpaka hivi bado unayumba yumba. How is that possible? Amen. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo njema. Lishikeni lililo nini? Lililo njema. Sikiliza verse 22. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Tujitenge na ubaya wa kila namna. Sio hapo tu. Matendo ya Mitume 17. Tusome hapo tena. Kila shetani ameshaingia ndani tayari. Tayari mimi nimeona shetani tayari ameshaingia. Tayari. The devil there. Hey. Sisi ni wanatai, tunaona kwa mbali. Yaani ninavyoona hii meli inaanza zama tayari. Inaanza. Hii meli inaanza zama. Tayari naona shetani ule. Ule anaanza ingia ule. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 11. 17:11. Sikiliza hawa wenzetu jinsi walivyokuwa. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesaloniki, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Amen. Chunguza mambo kwa maandiko. Ufunuo wowote. Ufunuo wowote ulio kinyume ya neno, achana nao. Listen to me very carefully. This is Langi Stany speaking by the Holy Spirit. Ufunuo wowote, sema amen. Sema amen. Ufunuo wowote ulio kinyume ya neno, achana nao. Uvuvio wowote ulio kinyume ya neno, haijalishi ni nani ameusema, awe papa, awe askofu gani, awe nabii gani, awe mhubiri nani, awe mwinjilisti nani, awe mama nani, chochote kilicho kinyume ya neno ndiyo mbegu ya itilafu.
Shetani anaanza ingia, na hii lengo ya shetani ni kuharibu nafsi za wanadamu. Mungu hawezi leta manabii wawili wakuu kwa wakati mmoja, haijawahi kuwa. Soma katika Biblia nzima, nabii mkuu kwa wakati amekuwa mmoja tu katika nyakati zote. Mtaelewa vizuri ninakokwenda na mtaelewa vizuri ninachotaka kumaanisha. Na ni hapo tunachota maneno yote kwa huyo tu tu, hakuna mwingine, kwa huyo tu. Na ni huko Adamu anachota, ni huko na mimi ninachota. Na yeyote aliye na neno lingine tofauti aende kuzimu na tafsiri halisi ya Roho Mtakatifu, sababu hapo ndio kuna tatizo. Na tafsiri halisi ya Roho Mtakatifu, tafsiri ya neno pia, tafsiri ya neno ndio shida nyingine. Sasa Wakristo hamchunguzi, nyinyi ni wa Bwana ndio. Sikiliza tena hapa, Luka 12:57, kitabu cha Luka sura ya 12 na mstari wa 57 inasema hivi. Naanza 56. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Imekuwaje hamjui kutambua majira haya? Kwamba tunaishi katika nyakati mbaya, kwamba tunaishi katika nyakati ambazo zilitabiriwa magugu na ngano vitafanana. Ndio nyakati hizi ambako magugu na ngano yanafanana sana. Shuhuda ya kweli na shuhuda ya uongo zinafanana sana. Sasa utajuaje shuhuda ya uongo? Ni pale inapopingana na neno. Na utajuaje shuhuda ya kweli? Ni pale ilipo sambamba na neno. Sema amen. Kwa hiyo ni wakati mgumu sana ambao tunaoishi. Ni wakati wa hatari, wakati wa kudumu kwenye magoti, wakati wa kuomba Mungu niongoze. Huu wakati ukiyumba kidogo, ukiyumba kidogo unaingia upande wa shetani. Kidogo tu, kidogo tu, upande wa shetani. Ndio maana unapaswa kuwa makini haswa na kile unachokiamini kuwa ni kweli. Unachokiamini kuwa ni kweli, unapaswa kuwa makini na hicho. Na mtu yeyote asikuyumbishe kwa lolote kama unachokiamini kiko na misingi kwenye neno la Bwana. Stay strong on that. Na uwe na uhakika ni Roho Mtakatifu amefunua hayo, sio tafsiri ya mwanadamu. Na mimi naamini 100% kwamba haya ninayowaambia ni tafsiri halisi ya Roho Mtakatifu. Are you hearing me? Naenda 57. Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu hamwamini yaliyo haki? Shetani anawaletea mabaya, mnakubali tu. Ndugu zangu, kila wakati Mungu anapoleta neno, shetani pia analeta neno. Kila wakati. Katika shamba la Edeni nimeshawaonyesha. Mungu alipoleta neno, shetani naye akaleta neno. Zile mbegu zinaendelea. Wakati wa Nuhu, Mungu akaleta neno, Nuhu jenga safina. Shetani naye akaleta neno, hakuna mvua itakayoonyesha. Kibaya ni kwamba neno la shetani linapendwa sana na kuaminiwa sana kuliko neno la Mungu. Neno la Mungu likawa, tukimbie, mvua inakuja, tuingie kwenye hii safina jamani, mvua itakuja kunyesha jamani. Nuhu akalia kwa watu, akajisii kwa watu, akabembeleza watu, lakini watu hawakusikia. Sema amen. Watu hawakusikia. Basi Nuhu mpaka akafika mwisho atafanyaje mzee wa watu? Ameambia watu, watu hawasikii. Na ile neno la Nuhu ndo lilikuwa neno la kweli, ila wachache tu ndio walioamini Nuhu, wachache tu. Wengi wakakataa Nuhu, wakaona Nuhu kama ni mjinga, wakaona Nuhu kama anadanganya. Na mwisho wako ulikuwaje? Wote waliomkataa Nuhu waliangamia. Mungu anapoleta neno, shetani naye analeta neno. Na cha ajabu ni kwamba la shetani lina watu wengi kuliko la Nuhu. Wakati wa Sodoma na Gomora, Bwana akaleta Nuhu, tutoke, akaleta neno kupitia kwa ndugu yetu Nuhu, tokeni katika jiji hili la Sodoma na Gomora, Tokeni. Neno lilikuwa tokeni. Lutu akapita kwa ndugu zake, rafiki zake, jamani, neno limekuja, tutoke. Watu wakakataa, wengine kutaka hata kuzini na malaika. Wachache tu ndio waliokubali neno la Nuhu, wakatoka. Waliobaki wote wakaangamia. Kila wakati Mungu anapoleta neno, shetani naye analeta neno lake, na la shetani linakubaliwa sana na watu kuliko hata la Mungu. Wakati wa Yesu Mungu akaleta neno, tokeni. Shetani naye akaleta neno, huyu mtoto anakuja kutupinga. Waliokubali Yesu ni wachache tu kuliko waliokubali wale Mafarisayo. Kila wakati Mungu anapoleta neno, shetani naye analeta neno. Na wakati huu pia Mungu ameleta neno kupitia nabii wake, kupitia mtumishi wake ndugu yetu Branham. Msubiri, mtasikia shuhuda inayokuja ya pili ya ndugu yetu Adam. Alafu mtasikia gisi gani ndugu Adam anashuhudia gisi gani Mungu ametuletea neno la wakati huu kupitia mtumishi wake ndugu Branham. Na Mungu ametuletea yote haya ambayo tumekuwa tumeshinda tukiwahubiri kila siku. Acheni haya, acheni haya, acheni haya, haya nini? Lakini watu hawakubali hayo. Wanakubali haya mengine yanayokuja pembezoni. Tokeni, neno lingine hili la leo. Tokeni. Tokeni katika hayo mafundisho ya wanadamu. Tokeni katika hizo credo zao. Tokeni katika hayo maneno yao mabaya. Tokeni katika huo ujinga wao. Kubali neno hili tunalowahubiri kuwabeba mbinguni. Lakini hata hivyo tena watu hawakubali. Haleluya. Hatujui tuongee lugha gani na wanadamu ili watukubali. Kila wakati Mungu anapoleta neno lake, shetani naye analeta neno lake. Kila wakati. Na sisi haja yetu ni kwamba nyinyi muokoke. Muwe na msimamo kwenye neno. Msimame kwenye maneno ya kweli, sio kwenye mawazo ya wanadamu. Can you say amen to this? Can you repeat again and say amen? The only way for you to be strong is to stand on the word of God. Kwa hiyo hiyo ndiyo shida ambayo shetani ameleta katika kanisa. My God, nimekula dakika mingi, nimekuwa zaidi ya sali moja. Na nyinyi wa Kristo sasa mnaomba kusimamia kwenye nini? Kwenye neno. Mdumu kwenye neno. Mchunguze kila kitu kwenye neno. Yohana wa kwanza 4:1, chunguzeni kila kitu kwenye neno. Ufunuo 2:2, hawa wenzetu waliokuwa wakichunguza mitume, watu wanaojiita mitume kumbe ni watu wa uongo, kwenye neno. Tunaishi katika siku ambazo kutakuja manabii wa uongo. Utawajuaje kama uko kwenye neno? Someni Biblia, someni Biblia ndio hii. Haleluya. Sema amen. Yesu anataka kuja kutoa kanisa. Unafikiri utahukumiwa na nini kama sio neno? Utahukumiwa na shuhuda ya mtu yeyote? Hakuna shuhuda ya mtu yeyote ambayo utakayohukumiwa kwayo. Utahukumiwa kwa hili neno. Kwa hiyo iwe shuhuda, iwe mahubiri, I don't care what it is. Ikiwa kinyume ya neno, achana nayo. Achana na hiyo bwana. Sasa nyinyi sijui mtaelewaje ndugu zangu, tuambie katika lugha gani? Watu kwa nini mnataka? Sikiliza. Sikiliza niongee ile alafu ndo nimalize. Nguvu za Mungu katika kanisa. Listen. Nguvu za Mungu katika kanisa hazipimwi kwa kuponya magonjwa, kwa kunena kwa lugha, kwa kufanya maishara na maajabu. Hapana. Hapana. Narudilia tena. Naomba nyinyi mkomae jamani. Grow up. Nguvu za Mungu, ukitaka kujua kanisa lenye nguvu za Mungu. Ukitaka kujua kanisa lenye nguvu za Mungu nyingi, useme hai, hili kanisa lina nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu katika kanisa hazipimwi kwa kuponya magonjwa, kwa kunena kwa lugha, kwa kutabiri, kwa kutoa unabii, kwa neno la hekima, au kwa prophetic ministry, au babako ni fulani, mamako ni fulani, umetoka katika kanisa fulani, unaumwa kitu fulani, umepona. Hey, viwete wanatembea. Hey, nguvu za Mungu katika kanisa hazipimwi kwa huduma na karama. Unajua nguvu za Mungu zinapimwa wapi? Katika kanisa. Ili upime kabisa useme, hili kanisa lina nguvu za Mungu. Useme hili kanisa lina nguvu za Mungu.
Ili kujua kanisa lenye nguvu za Mungu ya kweli, kipimo ni hiki. Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Umeshangaa? Hicho ndicho kipimo pekee. Wewe niletee maji ya kunywa pale chumbani. Hicho ndicho kipimo pekee kupima kanisa lenye nguvu za Mungu. Ni upendo. Ukiona kanisa ambalo lina upendo mkubwa, hapana upendo wa kimwili, upendo wa kiroho. Hapana upendo wa Philadelphia, upendo wa agapao. Leta maji yako ndani ya chupa. Hapana upendo wa Philadelphia, upendo wa agapao, upendo wa kiungu. Ukiona kanisa limejaa upendo, hilo ndilo kanisa lenye nguvu za Mungu. Hilo peke yake. Sio sasa hii can I prophesy? Can I prophesy? Prophesy, man of God. Prophesy, man. I'm sorry for that. Sio ile can I prophesy? Can I prophesy? Prophesy, man of God. Prophesy. Wow, there is the power of God. No! Even the devil can do that. Familiar spirit can do that. Hey, lakini jamani, how childish are you up to this point? Can I prophesy? Your father is, your mother is, your telephone number is. Wow, wow. He gives even the telephone number. Hey, ametoa mpaka telephone number. He is very sharp in prophetic. Utoto wa hali ya juu. Childish. To be very sharp in prophetic will not bring you to heaven. You can be very sharp in prophetic and you will not go anywhere. Ya nini nawaambia jamani, I just want you to be strong. Okay, kiwete simama tembea. That is true. Lazima tunapohubiri injili wagonjwa wapone. Nafikiri wenyewe mnaona gesi tunavyohubiri injili popote. We pray for the sick people and they get healed. We believe in divine healing. Na hiyo ni moja miongoni mwa nguzo kubwa za injili. Huwezi hubiri injili bila uponyaji wa kiroho na bila uponyaji wa kimwili. Haiwezekani. How is it possible? Which kind of gospel will you preach if people are not being healed physically and spiritually? Kwa hiyo the healing, the divine healing is true and it must be there, and every true servant of God must pray for the sick people and get healed. We believe that. Lakini hiyo siyo ishara ya kwamba ule mtu ana nguvu za Mungu. Hapana. Nguvu za Mungu haziangaliliwe kwa miujiza. Nguvu za Mungu zinaangaliliwa kwa upendo wa kiungu ndani yako. Basi, if you can have that love of God in you, ah, Bwana, you are the strongest man in the world. The love of God inside you. Hey, hata shetani atakuogopa. Ndio kitu pekee ambacho shetani hana, upendo. Shetani ana vingine vyote, lakini hawezi penda. Upendo wa kiungu shetani hawezi penda, lakini karama anazo. Prophetic ministry shetani anayo. The devil has prophetic ministry. The word of knowledge shetani anayo. The healing, divine healing shetani anayo. Speaking in tongue shetani anayo. Yani the only thing that the devil does not have is the divine love. Only divine love. Ndo maana hatuhubiri watu tena haya mambo madogo madogo. We want you to be perfect. Utoke sasa katika utakatifu, uende mbele katika ukamilifu. Yani huko ndiko ambako tunalenga. Yani I wanna bring the subject how to be perfect. Sawa. Utakatifu ni ngazi ya chini. Si unaona hapa kwa watakatifu walioko Korinto. Paulo huyu hapa akiandikia watu wa Korinto, lakini unasikia kwa watakatifu walioko Korinto bado uzinzi. Uzinzi usitajwe miongoni mwenu. Yanayotendeka huko ni mambo ya ajabu, mtu kuzini na mke wa baba yake. Watakatifu walioko wapi? Korinto. Wanaitwa wanani? Wataka. Lakini Wazinzi. Yesu akasema iweni wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Sasa inabidi kutoka katika ngazi ya utakatifu kwenda katika ngazi ya ukamilifu. Na ni huko tunataka tuwabebe sasa. Mawazo yako pia yatakaswe na yawe makamilifu katika jina la Yesu. Uwaze kama Mkristo, uishi kama Mkristo, utembee kama Mkristo. Ni hapo utakuwa na imani ya kunyakuliwa. Huwezi kuwa na imani ya kunyakuliwa kwa sababu tu umeacha kuvaa mawigi. Hapana. Kuacha kuvaa mawigi haitakufanya kuwa Mkristo bora zaidi. Huwezi kuwa na imani ya kunyakuliwa eti sababu ni mama maombi ya kutakasa nyumba. My friend. Kuna mambo ya kitoto jamani. We have to grow up. Sema amen. Hallelujah. I've taken so much time. I'm sorry for that. Nilikuwa nataka nijilimit kwenye 1 hour, lakini mambo ni mengi, hata mengine sijasoma hata kusoma. Kwa hiyo wacha nisimamie hapa. Mbegu ya shetani imeshaingia katika shamba la Bwana. Kwa hiyo iweni makini sana, enyi mbegu ya Bwana, msije mkasirike na hii mbegu ya shetani. Bwana ananyeshesha mvua yake kwa mmea mzuri na majani pia. Na yote mvua inaponyesha wote wanashukuru. Wanasema asante Bwana, asante Bwana kwa mvua. Jua la Bwana linaangazia wema na wabaya. Kwa hiyo kuangaziwa na jua la Bwana sio ishara ya kwamba wewe ni mwema. Hapana. Unaweza ukaangaziwa na jua la Bwana na ukawe pia mbaya. Njia pekee ya wewe kujitambua kwamba uko vizuri na neno la Bwana ni pale unapoishi kulingana na neno la Mungu. Na chochote ambacho hakiko katika neno, ambacho tu ni mwanadamu amejiundia mawazo yake ya kukikataza, achana na yeye. Huyu ni mwanadamu tu, atakufa hapa baada ya miaka 100 na anaenda kuzimu au anaenda mbinguni. Lakini wewe pia utakufa na utahojiwa kulingana na neno. Na Mungu akikuuliza, Mungu hatakuuliza tofauti ya hili neno. Mungu hatakuuliza tofauti ya hili neno. Uende kuzimu, uende mbinguni, hautahukumiwa tofauti hapo. Watakuuliza kulingana na haya haya. Mungu hatasema mbona mimi nilikataza kitu fulani katika neno, soma verse fulani, mbona ulikifanya? Ah, na ni hapo sasa mtaulizana. Kwa sababu kuna maongezi huko mbele. Kuna maarticle ambazo mtapeana na Mungu. You will talk to God like this. Na anakwambia I spoke this, why have you done this? No God, you didn't speak that. Where is it? The Bible is here. Ndio maana siwezi jenga maisha yangu kwa shuhuda. No, lakini kwenye neno. Kwa hiyo Bwana wabariki sana. Wacha niwatakie mchana mwema katika jina la Yesu Kristo. Naomba msimame imara kwenye neno, muwe strong kwenye neno na muwe na msimamo kwenye neno, na tusonge mbele katika Bwana na magugu yasiwasumbue. Amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi na Bwana wabariki. Amen.